Kabla ya ujumbe, napenda kuwakaribisha wote katika ibada yetu nzuri sana ya leo. Ni nzuri sana. Wote ambao tunafuatilia ibada zetu katika Isaya Kapagi TV duniani kote katika YouTube na Facebook. Mungu awabariki sana. Tunapatikana hapo. Naomba usisahau kusubscribe ili masomo yanapozidi kuja mapya yazidi kukupata mapema mapema. Najua wengi mnapenda kusikiliza mafundisho yetu, mahubiri yetu mahali hapa. Naomba endelea kufuatilia, endelea kushare na kwa watu wengine. Lakini sasa pia napenda kuwakaribisha Wanarungwe FM Radio 102.5 FM, sauti ya ukweli. Nawakaribisha wote pale Ruvuma mnaosikiliza Rungwe FM, pale Njombe. Mungu awabariki sana mnaotufuatilia kwa makini sana. Nimepokea message zenu. Mungu awabariki sana pale Mbeya mnaosikiliza mahubiri hapa, pale Songwe, kule Ileje na wapata kikamilifu. Message zenu na simu zenu nazipokea. Tuendelee kufuatilia maneno haya. Nataka nikuhakikishie kwamba maneno haya ni maneno yaliyo hai, yenye pumzi ya Mungu. Si maneno ya kuokota okota, ni maneno ambayo yametoka katika madhabahu ya Kristo mbinguni na yametumwa kwetu. Hivyo basi ni maneno ambayo yatakupa uzima, si tu uzima wa mwili, lakini na uzima wa milele. Basi baada ya maneno haya, Mungu abariki wote kwa heshima kubwa. Wote ambao tunatuma sadaka zetu, mnatuma sadaka zenu kwa ajili ya Isaya Kapagi TV, kwa ajili ya Rungwe FM. Mungu awabariki sana sana, tusiache kufanya hivyo. Korneli alitoa sadaka kwa watu na alikutana na malaika. Na wewe iko siku moja Mungu atakutana na wewe katika shida zako. Usiache tena kutoa sadaka zako. Naomba nikupe namba zangu za simu. Vodacom, ukituma kwa M-Pesa ni 0754 8984 96. Namba ya Tigo 0652 5643 27. Utaona jina langu Isaya Kapagi Kajoro. Tuma pesa yako hapo, sadaka yako hapo, Mungu atakubariki. Karibuni sasa tuendelee. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa la Mungu. Haleluya, haleluya wasikilizaji kila mahali mnaposikiza injili hii. Ujumbe wetu wa leo ni ujumbe wa ajabu sana. Naomba usikilize kwa makini. Upanga wa moto katika bustani ya Edeni ni kitu gani? Upanga wa moto katika bustani ya Edeni ni kitu gani? Maneno hayo tunayapata katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatua matunda ya mti wa uzima kara akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi point katika mstari 24, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliyegeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Nacheka, unafahamu kwa nini nacheka? Nacheka kwa sababu Biblia ni mafumbo. Unaweza kuisoma Biblia kwa mtazamo huu kama hadithi, lakini neno la Mungu ni siri zilizofichika. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Eva, Mungu aliwaumba waishi milele, wawepo katika dunia hii milele. Hakukuwa na mpango wa kufa. Wapendwa mnaosikiliza injili ya leo, ni injili ya ajabu sana hata kwangu mimi na wewe. Mungu hakutaka na wala hataki na wala hatataka kwamba mimi na wewe tufe. Hapendi. Kwa kweli, kama unavyompenda mtoto wako uliyemzaa, upendi aumizwe au afe, ndivyo ilivyo Mungu. Hapendi sisi tufe eti twende mbali na yeye milele, hapendi. Sasa rafiki zangu, Mungu sasa kuna jambo moja alimficha Adamu na Eva. Mungu alimficha Adamu na Eva kwa habari ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Kama tulivyofichwa mimi na wewe leo, tumefichwa, hatujui huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni mti wa namna gani. Adam, wapendwa, alikuwa anajua mema tu. Alikuwa anajua mema tu. Adamu alikuwa hajui kwamba kuna mabaya. Yeye upande wake aliegemea mema tu, aliegemea raha tu, aliegemea uzima tu wa milele. Adamu hakutaka kuwa mjinga, akasema nataka nijaribishe, niangalie kwamba katika huu mti wa mabaya kuna ujuzi wa mema na mabaya, kuna kitu gani? Hakujua kwamba mti wa mabaya una mabaya kweli, mti wa mema una mema kweli. Adamu manake ni udongo tunauona. Udongo manake Mungu aliukusudia uishi milele, na udongo upo. Babu yako na babu yako na kitukuu wako walizaliwa wakafa, wakaishi wakafa. Manake ni kwamba Adamu ni udongo ambao unatakiwa uishi milele, Eva milele hivyo hivyo. Mungu alikusudia Adamu milele udongo, Eva milele hivyo hivyo, aishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka watu hao wawepo duniani, Lakini hao watu walitamani, wakatamani waujue huo mti wa ubaya, huo mti wa ubaya upoje, upoje? Wakala, Shetani akawadanganya, wakala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Pale pale walipokula tu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, pale pale Biblia inasema katika Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Baada tu ya kula ule mti wakafumbuliwa macho yao. Walikuwa hawajajua ya kwamba kuna jehanamu ya moto. Adamu na Eva walikuwa hawajui kwamba Ibilisi kwa sababu ya uasi aliyomwasi Mungu, kwa sababu ya kiburi chake Ibilisi alipomwasi Mungu alitengenezewa jehanamu ya moto. Eva na Adamu walikuwa hawajui hilo, walikuwa hawaelewi hilo. Walipokula tu hapo hapo wakaiona jehanamu, wakashangaa. Biblia inasema wakafumbuliwa macho yao, wakaona mabaya. Sasa walizoea kuyaona mazuri, sasa wakashangaa, wanayaona mabaya, wanaiona jehanamu ya moto. Mungu wangu! Pale pale wakajikuta wako uchi. Unajua neno utupu, neno uchi lina maana kubwa. Neno utupu manake wakajiona ndani mwao sasa hawana ule uzima tena, wako tupu, hawana tena ule milele tena ndani mwao, wako uchi. Lile vazi la uzima wa milele, ile nguo iliyokuwa inawapendeza ya ndani ya bustani ya Edeni ikawa imeondoka mara moja. Wakatambua ya kwamba wako peke yao, hawana Mungu tena. Ndio maana ya utupu, wakajiona wako uchi, hawana Mungu tena, hawana umilele ndani ya mioyo yao tena, Mungu ameondoka kwao. Wakajiona wako uchi, wakajiona hawastahili tena kuishi na kukaa ndani ya bustani ile aliyoifanya Mungu. Oh, nataka nikwambie bustani ni kitu gani? Watu wengi hawajajua. Neno bustani ya Edeni lina maana palitengwa na Mungu, mahali penye raha ya milele. Mpaka leo watu wanatafuta hiyo bustani ya Edeni ilikuwa wapi. Wengine wanafikiri ilikuwa Iraki, wengine wanazungumza pengine Israeli, wengine wanazungumza pengine wapi, lakini nataka nikwambie hiyo ni siri ya Mungu, anaijua mwenyewe. Nataka nikwambie bustani ya Edeni ni pahali palipokuwa na raha ya ajabu. Ni pahali palipokuwa, mimi nasema sio palipokuwa past tense, nazungumza kwamba ni pahali penye sasa. Bustani ya Edeni manake ni mahali penye raha, ni mahali penye furaha, ni mahali palipojaa utukufu wa Mungu. Bustani ya Edeni ni mahali ambapo palikuwa na kila kitu. Hapakuwa na njaa, hapakuwa na magonjwa, hapakuwa na mateso, hapakuwa na miba, hapakuwa na michongoma, hapakuwa na mbu, hapakuwa na vidudu vyovyote vinavyouma watu. Bustani ya Edeni ni pahali ambapo palijaa Pamejaa utukufu wa Mungu. Mstari wa 10, Mwanzo 3:10, neno la Mungu linasema maneno haya. Biblia inasema, akasema, Adamu huyo anaongea na Mungu, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Biblia inazungumza kwamba Adamu alisikia sauti ya Mungu aliyekuwa rafiki yake, aliyekuwa mpendwa wake, ambaye alikuwa anamtembelea. Wanazungumza, wanaongea na Mungu. Watu wengi hawajajua ya kwamba Mungu huwa anaongea na watu. Ngoja nikwambie mpendwa, Mungu ni baba yangu, ni baba yetu. Kama unavyoongea na baba yako mzazi aliyekuzaa, ndivyo Mungu anavyoongea na sisi. Mimi ni shahidi mmoja ambaye Mungu anaongea na mimi. Ninamshukuru Mungu sana. Ni mara nyingi sana hata somo hili naongea na wewe. Mungu ameongea na mimi kwa ajabu sana. Siku ya juzi akaniambia, unaujua upanga niliyouweka katikati ya bustani? Nikamwambia, Bwana, mimi sijui tena, naomba usinipe kitu kigumu kama hicho. Ile sauti ikaondoka. Jana nimefika tu mahali pa maombi, nikasikia amerudi tena, ile sauti imerudi tena, Baba amerudi tena. Nataka niambie dunia, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anasema na sisi wakati wote. Sauti yake ni nyepesi, sauti yake ni nyororo. Yupo hapo ulipo, anaongea na wewe. Siku ya leo unaposikiliza neno hili, anaongea na wewe, anaongea na mimi. Jana akaniambia, ngoja nikwambie, upanga uliokuwa katika bustani ya Edeni niliyouweka katikati ya bustani ya Edeni upande wa mashariki. Nikarudia nikamwambia, Bwana, vitu hivi ni vigumu, mimi siwezi kuvielewa. Nataka nikwambie, Mungu anaongea na sisi, anaongea na wewe siku ya leo, anaongea na wewe kwa jina la Yesu. Watanzania, nataka niwaambie wana wa dunia, Mungu anaongea na sisi. Adamu akawa anaongea na Mungu, akamwambia Mungu, ninakuogopa sasa, ninakuogopa sasa. Kwa nini anamwogopa Mungu? Tayari Adamu na Eva walishavaa sasa sura ya Ibilisi Shetani ambaye anamwogopa Mungu. Tayari walishakuwa tupu, hawana upako wa Roho Mtakatifu, hawana mamlaka ya kimbinguni, hawana utisho wa kimbinguni. Wakaanza kumwambia Mungu, tunakuogopa sasa. Kwa nini wanamwogopa? Wakaanza kumuona Mungu kama moto ulao. Wakaanza kumuona Mungu kabla ya Mungu hajaongea nao. Wakaanza kumuona Mungu kama upanga, kama hakimu anayehukumu matendo maovu. Wakaanza kumuona Mungu kama simba tena wa kabila la Yuda. Wakaanza kumuona Mungu anatisha. Ndivyo ilivyo dunia. Unaosikiliza neno la Mungu, Mungu anatisha ni kama moto. Mungu anatisha ni kama upanga. Mungu anatisha, anatisha. Adamu akasema, ninaogopa, nimejificha Bwana. Ayayayayaya, kwa sababu niko uchi. Niko uchi kama Ibilisi Shetani ambaye yuko uchi. Watu wengi hawajajua Shetani yuko uchi. Wengi hawajajua ya kwamba Shetani na heshima mnayoisikia na kiburi alicho nacho, anatembea uchi, hajavalishwa nguo yoyote, hana mamlaka yoyote. Yesu alikwisha kumvua nguo pale Kalvari, hana mavazi tena aliyoyavaa Shetani. Yesu alimwondolea Ibilisi utukufu na heshima na mavazi, yuko uchi. Tusimfuate mtu ambaye anatembea uchi, tutachekwa na dunia kama tutalifuata lijitu linatembea uchi. Tumfuate Yesu, amevaa vazi la utukufu. Tumfuate Yesu, ripa papa, amevaa vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 Biblia inasema Mungu akamwambia Adamu. Mimi nashangaa hapa anazungumzwa Adamu sana, anazungumzwa Adamu sana sana. Angalia mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Hapo ndipo Mungu sasa anajionyesha kuwa ni Mungu. Anamwambia Adamu sasa, kwa sababu Umeacha kusikiliza sauti niliyokuambia usile mti huu wa pembeni, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa kwa sababu umeipuuza sauti yangu, Adamu na Eva, nakwambia ardhi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa, na wanaokwenda jehanamu ya moto na wao wamelaaniwa. Kwa uchungu utakula madhao katika ardhi hii, kwa sababu ardhi imelaaniwa. Kumbe ardhi hii haikulaaniwa na Mungu, hapana. Aliyeifanya ardhi ilaaniwe ni Adamu na Eva walipotamani, walipokuwa wanawiwa, wanashauku, wanatamani wale tunda la mti ambalo Mungu amelikataza, wakafunguliwa macho na ardhi ikalaaniwa, na mwanzo wa mauti ukatokea pale, kwamba sasa umilele haumo tena ndani mwako. Tangu leo miiba itakuotea Adamu, na michongoma na chawa wao watakuja kukunyonya damu yako, na mbu watakuwa wanakung'ata, malaria itakukamata. Ndugu yangu, ndipo pale vita vikatokea vya kila namna. Ugomvi ukaanza kati ya nyoka na binadamu. Kwanza kung'atwa na nyoka kukaanzia pale, shida ndizo zilianzia pale. Sasa baada ya shida hizo zilipoanza mahali pale, wapendwa, Mwanzo 3 mstari ule wa 22, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Sikiliza, amekuwa kama mmoja wetu, tulimficha asijue jehanamu ya moto ambayo ni mabaya, tulimfunulia aone uzuri wetu, uzuri wangu mimi Mungu wa mbinguni. Yeye kwa ukaidi akamsikiliza shetani, akala lile tunda. Sasa amejua mabaya, amejua jehanamu ya moto. Anasema kwa kuwa anajua mema na mabaya. Sasa Biblia inasema mstari 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi, sio kerubi, akaweka makerubi. Hebu sema pale msikilizaji, akaweka makerubi, akaweka makerubi upande wa mashariki. Kuna sababu ya upande wa mashariki, nitakwambia baadaye. Na wa bustani ya Edeni, bustani nimekwambia, na upanga wa moto, nitakwambia polepole upanga wa moto ni kitu gani, uliogeuka huko na huko. Ayayayayaya, upanga wa moto ulikuwa unageuka huko na huko, upanga ulikuwa unageuka huko na huko. Hapo kuna siri kubwa, endelea kutega sikio lako. Ulikuwa unageukaje huku na huku? Kuilinda njia ya mti wa uzima. Nataka nikwambie mpendwa, Adamu na Eva wakati wanaongea maneno hayo na Mungu, Mungu anawaambia, ni nani aliyewaambia ya kwamba mko uchi? Umekula wewe tunda la mti ambalo nilikwambia usile. Adamu alikuwa bado ndani ya bustani ya Edeni. Eva alikuwa ndani ya bustani ya Edeni. Alikuwa na nafasi ya toba. Alikuwa na nafasi ya kumwambia Mungu, tafadhali Baba, kupiga magoti na kumwambia Mungu, tafadhali tumekukosea, tumeasi njia zako, tumeacha maneno yako uliyotuagiza. Alikuwa na nafasi kama mwana mpotevu katika Luka 15 mstari wa 19, akamwambia Baba, nimekosa mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, unifanye mmoja wa watumwa wako. Ya. Adamu alichelewa. Adamu akawa anaendelea tu kuongea na Mungu, badala ya kutubu akawa anaendelea kujitetea. Ndivyo tulivyo wanadamu, tunasikiliza injili moto kama hii, tunasikiliza gospel kama hii, badala ya tuje mbele za Bwana kwa toba kutokana na mabaya tunayoyafanya, tunazidi kuchelewa. Neema inazidi kuondoka, tunazidi kuchelewa. Iko nafasi leo ya kurekebisha na Mungu. Ukigundua kwamba umekwisha kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, bado iko nafasi leo ya toba. Liko pendo la Kristo bado linatembea, bado liko kila pahali. Mungu anatafuta ni nani anayeweza kutubu, nani anayeweza kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaagiza wamtoe atoke ndani ya bustani. Muda wote huo Adamu alikuwa badala ya amwambie Mungu nisamehe, Mungu nimekosa, Naongea na wewe unayesikiza neno hili. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Huu ni wakati unapolisikia neno hili, wewe na mimi sisi ndio wale wale Adamu na Eva. Hakuna wanadamu watatu tena, tuko wanadamu wawili vile vile, yuko Eva, yuko Adamu. Tunaishi vile vile mpaka leo. Aliyoyaasi Adamu na Eva ndio tunaendelea kuyaasi leo. Nataka nikwambie, unapolisikiliza neno hili unatakiwa upate toba, unatakiwa uje mbele za Mungu kwa toba. Nataka nikwambie, watu wengi badala ya kutubu, badala ya kumwambia Mungu nimekosa nisamee, wanafanya kama Adamu. Dhambi iliyomtoa Adamu katika utukufu wa Mungu, alitaka ajue mema, ajue na mabaya. Ndugu zangu wapendwa, binadamu unayenisikiliza, ngoja nikwambie, umalaya unakuweka mbali na Mungu. Nataka nikwambie ukweli, kama Adamu alivyowekwa mbali na Mungu kwa sababu ya kula tu tunda, na wewe umalaya unakuweka mbali na Mungu. Mungu amekupa viungo hivyo ulivyo navyo ili uvitunze na kuviheshimu, sio kuvigawa kwa kila mtu. Oh, uko tayari umekula tunda la mti wa mema na mabaya, tayari Mungu amekuweka mbali, uko mbali na Mungu. Naongea na wewe mchawi, unapofanya uchawi, unaporoga watoto wa wenzako, unapofanya vitu vya kishirikina, Mungu anakutenga, anakuweka mbali na yeye, kama Adamu na Eva walivyowekwa mbali na Mungu, na wewe pia unawekwa mbali na Mungu. Unapofanya zinaa, unapofanya dhambi, unapokunywa pombe, watu wengi hawapendi, wanasema sasa, kwani pombe na tatizo gani? Ni Mungu ndiye aliyesema usilewe kwa mvinyo ambamo kuna uasherati. Lakini sasa unapoendelea kufanya vitu hivyo, unatengwa mbali na Mungu, unatengwa mbali na mkono wa Mungu. Unapocheza kamari, unatengwa mbali na Mungu, unawekwa mbali na Mungu. Unapobeti, unawekwa mbali na Mungu kwa tamaa yako mwenyewe, kwa tamaa yako mwenyewe Mungu anakuweka mbali. Unapotoa mimba, Mungu anakuweka mbali na yeye, kwa sababu amesema usiue, wewe unaua. Unapoua, unatoa mimba, unatupa kitoto kichanga. Unataka nikwambie, unajiweka mbali na Mungu, na Mungu anakufukuza. Mungu anakufukuza kwa sababu ya dhambi. Unapoiba, Mungu anakufukuza. Wizi ni wizi tu, hata kutokoa mboga jikoni ni wizi, hata kuchukua kalamu ya mwanafunzi mwenzako ni wizi. Unapofanya wizi, unawekwa mbali na Mungu, unatengwa mbali na Mungu. Kiburi, unapokuwa na kiburi, unapofanya mambo ya kiburi, unajiweka mbali na Mungu. Mungu anakuhesabu kama wewe vile Adamu na Eva. Tunapojiwekea mapambo, Mungu ametupa mwili mzuri. Tunapoweka mapambo mengine katika miili yetu, tunajiweka mbali na Mungu. Mungu ametuumba, aliona tunatosha, aliona tunafaa, akatupa hivi tulivyo, masikio mazuri, vichwa vizuri, yatosha, tuishi hivyo tulivyo. Haya yote Mungu anapotuona tunayafanya, anatutenga naye, anatuweka mbali na yeye, anatuweka mbali na yeye. Tunakwenda kuwa chini ya utawala wa shetani, tunakuwa tunamilikiwa na mapepo, tunamilikiwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufukuza kwa sababu ya dhambi kidogo tu. Dhambi kidogo tu analeta miiba. Dhambi kidogo tu analeta michongoma. Dhambi kidogo tu analeta matatizo. Ndio maana unashangaa, nimehubiri sana maombezi, maombezi, maombezi. Nimeombea watu sana maombezi, maombezi. Nimeona watu wananipigia simu, wanasema mchungaji, mimi bado matatizo yananirudia, bado matatizo yananirudia. Nikasema aha, ngoja nikufundishe chanzo cha matatizo ni kitu gani? Dhambi. Unapofanya dhambi, unaposema uongo, unapotukana wengine, shetani anakuja na kaa kwako, Mungu anaondoka. Matatizo mengi tunayoyapata wanadamu duniani, shida nyingi zinazotupata duniani ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi, tumemtenda Mungu dhambi, Tumekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Baada ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu sasa anatuweka mbali naye. Ndio maana Yeremia akasema, Yeremia 30 mstari wa 15 anasema, maumivu yako hayaponyekani kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka sana, nami nimekutenda hayo. Yeremia 30 mstari wa 15. Dhambi ni mbaya. Dhambi inatuletea maisha mabaya. Dhambi inatuletea maisha ya kwenda jehanamu ya moto. Baada ya Adamu kufanya dhambi, alifukuzwa katika bustani ya Edeni, akaambiwa toka, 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 toka. Akaweka makerubi, akaweka makerubi. Sasa naenda kwenye moyo wa ujumbe wetu wa leo. Akaweka makerubi katika bustani na upanga wa moto. Tumeshasoma tayari Mwanzo 3:22 mpaka 24. Akaweka makerubi wenye mapanga, wenye upanga wa moto uliyegeuka huku na huku, yani ulionekana kila kona, huko na huko, duniani kote. Ule upanga wa makerubi ulikuwa unaonekana, ni upanga unakata huku na kule, halafu ule upanga unatoa moto. Tumesha kusoma tayari, unatoa moto, unailinda njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nataka tujue watu wa dunia hii, watu wanaosikiliza Biblia siku ya leo, dunia yote ijue kwamba bustani ya Mungu ambayo ilikuwepo wakati ule ipo mpaka leo, iko mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo mpaka leo. Ile bustani nimekwisha kuambia kwamba ni mahali palipokuwa na raha. Oh, mahali penye raha mbinguni pako mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye raha ya milele mbinguni, ningesema bustani ya Mungu ya mbinguni iko mpaka leo. Uzima wa milele uko mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kupata uzima wa milele tena kwa sababu kuna upanga unaogeuka pande zote. Kuna upanga, kuna kerubi wameshika panga ili wewe usiingie njia ile ya uzima. Sasa hapa ndipo tunaanza kuelewana polepole. Hivi kerubi ni nani? Oh, ukiangalia katika Ezekiel mlango ule wa kwanza mstari wa 10, Ezekiel mlango ule wa kwanza mstari ule, Ezekieli mlango ule wa kwanza mstari ule wa 10. Hebu angalia pale Ezekieli 1 mstari wa 10 na wa 13. Nataka tuwatafute makerubi. Angalia Ezekieli 1 mstari wa 10 na wa 13. Kwa habari za mfano wa nyuso zao walikuwa au makerubi hao, kwa habari za mfano wa nyuso zao walikuwa na uso wa mwanadamu moja, na hao wanne walikuwa na uso wa simba mbili, upande wa kuume na wa hao wanne kulikuwa na uso wa ng'ombe tatu, upande wa mkono, na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia. Sasa anasema hao wanne. Sasa mimi sielewi. Hao wanne walikuwa na, hao ndio makerubi. Makerubi ni malaika ambao wako karibu sana na Mungu, wako karibu sana na Mungu. Makerubi ambao sura zao kama tulivyoona zinageuka katika maumbile ya aina nne: simba, kama simba, kama mwanadamu, kama tai. Unaona, anabadilisha badilisha kama simba. Ayayayayaya, anasema wanabadilika lika sura nne. Hizo sura nne, mpendwa, bila kwenda mbali, bila kupotezea wakati, sura nne unazoziona simba, sijui mwanadamu, sijui tai, sijui nani, hizo sura unazoziona ndiyo Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hizo ndio injili nne ambazo zinazungumzwa hapo kwamba wale makerubi waliokuwa mbele ya kile kiti cha enzi cha Mungu mbinguni, ambao sasa walikuwa kwenye bustani, Mungu akawaweka. Hao ni vitabu vinne nilivyokuambia Injili. Upande wa mashariki wa bustani ya Edeni Pana kerubi wenye upanga wa moto unageuka upande huu na upande huu kulinda njia ya mti wa uzima. Kwani ni upande wa mashariki? Ninapoendelea, ngoja nikwambie, oh, mamajusi waliokwenda kumtazama Yesu. Biblia inasema katika Mathayo mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka wa pili, wanatoa taarifa kwamba tuliiona nyota upande wa mashariki, tuliiona nyota upande wa mashariki, tuliifuata. Tumekuja tuone ni wapi inatupeleka. Kweli tumekuja tumuone huyu aliyezaliwa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kila kilichoandikwa kwenye Biblia kina maana yake. Umeangalia katika zile sura nne, hawa ni makerubi. Kwenye sura nne tumeziona. Tunaangalia sasa mashariki, tunaona mji nyota inatokea upande wa mashariki. Ni nani anazaliwa? Kuna kitu gani kimezaliwa kinatokea upande wa mashariki? Wanatupa taarifa hawa. Mamajusi anasema kwamba tuliiona nyota, ripapapasaka, waliiona nyota. Hesabu 24 mstari wa 17 mpaka 19. Namuona lakini si sasa, nyota itatoka katika Yakobo. Harapapapase yepandorokoseketa, nyota itatoka upande wa mashariki. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hiyo ndiyo nyota inazungumzwa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hiyo ndiyo milango minne tumeiona: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ripapapaso, hii ndio upanga ukatao kuwili, ndio upanga katika Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 19. Angalia Biblia yako, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 19 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 14, wa 16. Biblia inasema hivi: naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakafuatana naye, wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe, safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi na paja lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu aliye hai, Yesu mtakatifu wa Israeli. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12, Biblia inasema kwa Mungu, linasema ya kwamba neno la Mungu li hai, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, tena ni kali kuliko upanga wao wowote ukatao kuwili, likigawanya nafsi, mafuta na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ayayaya, baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, nataka nikwambie, Mungu aliposhuka kutoka mbinguni, alipofukuza katika ile bustani ya Edeni upande wa mashariki, aliweka makerubi. Hao makerubi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alimuweka katika upande wa mashariki alinde pahali penye uzima wa milele, alinde mahali penye bustani ya Mungu mbinguni, ya kwamba mtu hawezi kuingia tena pahali hapa. Kuna upanga unawaka, kuna upanga unakata kuwili, kuna panga linameremeta. Nataka nikwambie, upanga unaozungumzwa ni Yesu Kristo, ni neno lake Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi ninavyohubiri linageuka huku na kule Marekani, wanasikiliza Injili. Hivi ninavyohubiri neno la Mungu linageuka huku na kule Asia, linapiga Injili. Hivi ninahubiri neno la Mungu linageuka huku na kule Afrika Kusini, Afrika inauona upanga unageuka huku na kule, tena unawaka moto. Anasema yule kerubi, wale kerubi wana upanga unageuka huku na kule. Injili inageuka, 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 inageuka Singida, inageuka Bukoba, inageuka, inaangaliwa na kila mtu, maana ni moto, maana ni taa, inamulika, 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 inamulika. Iko hapa mchana wa leo, iko hapa usiku, wewe unasikiliza usiku, lipa pa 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 pa, inamulika upande wa moyo wako, inamulika upande wa mkeo, Inamulika upande wa mtoto wako. Anasema yule kerubi anageuka, ule upanga unageuka, unamulika hivi na vile. Nimekwambia Biblia ni mafumbo. Kutana na mwalimu akupe mafumbo, uyafumbue mafumbo yaliyofichika. Rapa pa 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 pa. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nataka nikwambie, pasipo yeye hatuwezi kuingia katika uzima wa milele. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ni nyota iliyoonekana mashariki. Wachawi walisalenda mbele yake, wachawi walisalenda mbele yake. Nataka niambie dunia ya kwamba wakati umefika sasa wa kupiga magoti kwa huyu mfalme wa wafalme, ili tuweze kuingia kwenye mji wa uzima, ili tuweze kuingia pahali patakatifu, ili tuweze kuingia katika bustani ya Mungu. Wangapi wanataka twende na Yesu? Wangapi wanataka twende paradiso? Wangapi wanataka twende katika uzima wa milele? La pa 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 pa. Adamu na Eva walifanya makosa, wewe usikosee tena kwa jina la Yesu. Adamu na Eva walimwasi Mungu, sisi tusimwasi Mungu. Geuka leo, la pa pa pa, geuka leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu mtoa uzima, njoo kwa Yesu akuonyeshe njia. Lipeta kasotepeka. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado unafanya dhambi. Unaweza kusema wewe unalitia jina la Yesu lakini bado unafanya dhambi, bado unafanya uzinzi. Umekula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Yesu amenituma niseme na wewe leo ya kwamba usiwe kama Adamu na Eva. Mungu akawa anaongea nao, anawaambia nyie mmekula tunda la mti ambalo niliwaambia msile. Wanamwambia Mungu, ni huyu mwanamke, ni huyu mwanamke ndiye aliyenisababishia. Na wengi wanaume wanaenda motoni kwa sababu ya uzembe. Ndio, ni huyu mwanamke niliona anatembea mapaja wazi nikamtamani. Rapapapa, oh, uwe na mke wako utatamani tena. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Achana na wanawake, achana na Eva. Yesu anarudi. Ngoja nikwambie, dhambi anaitumia shetani sasa hivi ni mapaja, ni mapaja yameanikwa kwenye mitandao, kwenye TikTok. Mapaja yameanikwa. Kwa sababu gani? Shetani anakutafuta mwanaume, anatafuta roho yako mwanaume. Geuka kwa jina la Yesu. Oh, ya. Mfuate Bwana Yesu. Alionyeshwa mapaja alipokuwa anajaribiwa pale na shetani pale jangwani, Mathayo mlango wa 4, alionyeshwa mapaja Bwana Yesu akasema, wewe ni kitoto tu, naiona mbingu, namuona Mungu mbinguni. Haya mapaja ni takataka. Nataka nikwambie, mtego wa shetani wa kuinasa dunia ni mapaja ya mwanamke. Kanyaga mapaja, weka pembeni. Kanyaga mapaja, weka pembeni. Mchungaji, acha kutamani vipaja paja vya kuku hivyo unavyoviangalia. Yesu anarudi, anataka roho yako, anataka moyo wako. Adamu alifanya dhambi, Adamu aligeuza maneno ya Bwana akamwasi Yesu. Watanzania tunamwasi Yesu, dunia tunamwasi Yesu kwa sababu ya kula matunda ambayo Mungu alisema tusiyale. Geuka leo kwa jina la Bwana, geuka leo kwa jina la Bwana. Nani ananiambia leo, mchungaji, hili ni neno langu, haya ni mahubiri yangu. Nataka ugeuke leo kwa jina la Yesu. Nataka ugeuke leo kwa jina la Yesu. Naongea na we mlevi wa pombe, unakunywa pombe, unalewa mpaka unajikojolea mbele ya watoto wako. Asubuhi ukiambiwa na mkeo unakuwa mkali, unasema mtu kama mimi naweza kufanya mambo kama hayo? Hapa mimi ninajua ya kwamba hukuwa wewe, ila ni roho ya pombe ilikuwa imekuteka, ni roho ya kipepo ya kulewa lewa ilikuwa imekuteka. Kiboko yake ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yuko hapa, nimemleta mbele yako. Hapo ulipo chumbani kwako, Yesu anasema nawe, anasema tazama, nasimama mlangoni na bisha. Oh, mtu akisikia sauti yangu akaufungua mlango wako, mwa mlango wake nitaingia, nitakula pamoja naye, atakuwa mwana wangu nami nitakuwa baba yake, baba yake. Manake atakukaribisha katika ile bustani ambayo Adamu na Eva waliikosa. Leo wameenda motoni Adamu na Eva kwa sababu ya uzembe. Wanadamu tusiende motoni kwa sababu ya uzembe. Nafasi ipo leo, tubu dhambi zako, tubu uasherati wako, Kutoa mimba kwako, tubu kuvuta sigara kwako. Hata mbuzi hali tumbaku, wewe unakula sigara, sigara inaumiza mapafu. Wewe acha dhambi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya, ningekuwa mimi leo ningepiga simu nikasema, mchungaji Kapagi, umeniona, umeniona. Jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Umejificha kwa mkeo, umejificha kwa mpenzi wako, unavuta sigara kimya kimya, unakula kitunguu saumu ili sumu ya sigara isisikike harufu mbaya. Yesu amekuona leo. Hebu tubu mchana wa leo. Yesu amekuona leo. Hebu tubu kama ni usiku pale ulipo. Hebu tubu, mwambie Yesu, nataka nije katika bustani ya Edeni. Wangapi wako tayari kutubu leo kwa jina la Yesu? Wangapi wako tayari kutubu leo kwa jina la Yesu? Wangapi wanasema, mchungaji, mimi nataka nitubu. Oh, ya, nasikiliza redio, naona moto unawaka. Ndiyo nataka nikwambie, Adamu alifukuzwa katika bustani ya Edeni, na wewe umefukuzwa katika bustani ya Edeni. Ndio maana unaugua hovyo hovyo, ndio maana mapepo yamefanya kigoda. Wewe, linakuja hili la madeni, pepo la madeni linaondoka. Linakuja hili pepo la uasherati, kesho linaondoka. Linakuja hili pepo la zinaa linaondoka. Linakuja pepo la usodoma, la ndoa za jinsia moja linaondoka. Unaponiona hapa nimetubu dhambi zangu, hilo pepo alikatishi hapa, hilo pepo alikatishi hapa. Likisogea kwa mbali nalishushia moto, maana natembea na moto. Nataka nikupe moto, nataka upate moto. Wangapi wako tayari kupata moto? Moto unashuka leo, moto unashuka leo. Nataka nikwambie huo moto utakaponatembea kuanzia utosi wa kichwa mpaka wawe wa miguu, tamaa zitakuwa zinaondoka, ulevi utakuwa unaondoka, umalaya utakuwa unaondoka, kuvuta bangi kutakuwa kunaondoka. Wangapi wanasema nataka niokoke leo? Wangapi wanasema nataka niokoke leo? Adamu alikataa, Eva alikataa. Nataka nikwambie, oh ya. Pale alipopakosa Adamu na Eva, Ibrahimu alikubali, amepaingia, yuko kwenye bustani ya Mungu mbinguni. Wangapi wanaamini kwamba bustani Ibrahimu yuko mbinguni sasa? Kama Ibrahimu yuko mbinguni, na wewe twenzetu, na wewe twenzetu, mshike mkono jirani kumwambia, na wewe twenzetu kwa jina la Yesu. Musa alikubali akasema, sitakula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, mimi nitaendelea kula tu matunda mema, matunda ya uzima. Nimeonja, nimeona mwenyewe, nimekula matunda ya mti wa uzima. Yesu, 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 Yesu amebadilisha kila kitu, ameondoa takataka zote, ameondoa shida zote. Unaponiona ninatamba, dunia nzima inasikia ya kwamba hapana uchawi, hakuna mchawi anaweza kuniroga. Na wewe hivyo hivyo, ukilitia hili jina la Yesu, hakuna mchawi atakayekuchezea, hakuna mchawi atakayekuroga, hakuna mchawi atakayechezea tumbo lako, atakayechezea ndoa yako. Hayupo, nasema hayupo. Wangapi wako tayari kumfuata Yesu leo? Wangapi wako tayari kumfuata Yesu leo? Wangapi wako tayari kumfuata Yesu leo? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kaini alikataa, akasema mimi nataka kumwaga damu ya ndugu yangu Habili. Alipokataa Kaini, yuko motoni mpaka leo. Nataka nikwambie, Herode alikataa Herode kumwachilia Yesu asimsulubishe, akatoa na ruksa ya kumpiga fimbo Yesu. Na wewe unampiga Yesu fimbo. Unakataa habari za wokovu, unakataa habari za uzima. Hata hivi ninavyohubiri unakasirika, unasema hebu ondoa hayo mahubiri, sitaki kuyasikia, hebu yaondoe hayo mahubiri. Umekuwa kama Kaini, unasema yaondoe hayo mahubiri, sipendi kuyasikia. Huyapendi kuyasikia kwa sababu ni moto unakata. Oh, hupendi kusikia kwa sababu kwenye njia ile ya kwenda mbinguni haupo. Unamwogopa Yesu kama Adamu alivyokuwa anamwogopa, akasema ninaogopa kwa sababu niko uchi. Na wewe uko uchi kwa sababu ya zinaa unayofanya, na wewe uko uchi kwa sababu malaya unayofanya, na wewe uko uchi kwa sababu ya matatizo uliyo nayo. Ya. Njoo leo, njoo leo uvae vazi. Nitakuvika vazi mchana wa leo, nitakuvika vazi kwa jina la Yesu. Utakapokuwa unatubu dhambi, hilo vazi litakuja kwako, vazi la wokovu litakuja kwako, vazi la wokovu litatundikwa ndani ya mwili wako. Wakikuona tangu leo mapepo watasema hili jamaa limebadilika, huyu binti amebadilika, sio ndugu yetu tena, ameshaacha uasherati, ameshaacha kuvaa vinguo vimini, ameshaacha kuvaa taiti, ameshaacha kufanya dhambi. Watakuona umebadilika. Watu wanaokwenda mbinguni tumebadilika, hata sura zetu zimebadilika, hata mienendo yetu imebadilika, hata maisha yetu yamebadilika. Huwezi kubadilika kwa njia ya shetani, huwezi kubadilika kwenye baa, huwezi kubadilika kwenye disco, huwezi kubadilika. Badiliko liko ndani ya damu ya Yesu, badiliko liko msalabani. Wangapi wanataka kubadilika leo? Piga mkono mbinguni. Wangapi wanataka kubadilika leo? Narudia tena, wangapi wanataka kubadilika leo? Ayayayayayaya. Naongea na wewe mpenda chang'aa, acha chang'aa kwa jina la Yesu. Yesu anarudi, anataka mtu ambaye ametubu dhambi zake kwa kumcha kuziacha kabisa. Naongea na wewe pale pale nyumbani, pale ulipo, acha kunywa kimpulu, acha kunywa wara wa misi, acha ulanzi bugimbi, acha na kuhakikishia kwa jina la Yesu. Hicho ndicho kiburi cha binadamu, anatafuta aone, je, ni kinywa kuna ubaya gani? Kuna kwenda jehanamu ya moto. Oh, ukifanya dhambi unaenda jehanamu ya moto. Ukifanya dhambi magonjwa hayatatoka katika mwili wako. Ukifanya dhambi mapepo yatazidi kukaa katika maisha yako. Uko tayari tutubu leo? Uko tayari tutubu leo? Uko tayari tutubu leo? Adamu alichelewa, akawa anaongea ongea tu, na wewe usichelewe kama Adamu na Eva. Leo ni toba, unakuja mbele za Bwana, unamwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe, unisamehe kiburi nilicho nacho. Kuna wengine wana kiburi cha uzima. Kama hivi injili inahubiriwa, anafyonza, unafyonza, unatema mate chini, unasema barokole wamechanganyikiwa. Hivyo wewe una akili sawa sawa? Acha kiburi, okoka leo kwa jina la Yesu. Yesu anakuita, badilisha mwelekeo, badilisha mwelekeo. Sijachanganyikiwa, nina Yesu. Hakuna pepo nakatisha hapa. Wewe una hela, lakini mapepo yanashinda nyumbani kwako, yanalala na mke wako, yanachukua watoto wako wapendani. Wewe njoo kwa Yesu, geuka leo, okoka, njoo kwa Yesu leo. Huyu ndio upanga, huyu ndio kerubi aliyeshika upanga unawaka moto huku na kule. Likenembandoseketa. Upanga manake nini? Ni neno la Bwana lililo hai. Huu ndio upanga. Unaposikia neno linaingia, linakucharanga, linakuchakachakachua, oh, linakupasua mpaka unasema huyu mchungaji ameniona nini? Ananisimanga. Sio mimi nakusimanga, ni makali ya Yesu. Sio mimi ninakusimanga, Yesu ni moto ulao. Nataka nikuhakikishie, usipomkubali Yesu atakwenda kukuchoma moto, atakwenda kukuchoma moto. Yesu ni upanga ulao kuwili. Usipotaka kuokoka atakukatakata jehanamu ya moto. Lipe pepe pepe pepe. Nataka kuokoka leo, natamani kama mtu akimbie. Na nasema nataka niokoke leo. Ningeona watu wanakimbia leo pale nyumbani ulipo, pale kitandani hospitalini ulipo, unawaza hivi mimi Mungu nimekukosea nini? Hivi mimi Mungu nina dhambi gani? Wewe umesahau kila mwanamke ni wa kwako. Ulipokuwa mzima, wakati na boda boda, wakati na boda boda ulikuwa unachukua wake za watu ovyo ovyo. Kuna watu waliomba, walipiga maombi, ulichukua mke wa muombaji akakuombea, wamekata huo mguu. Unasema nilifanya dhambi gani? Ulifanya dhambi gani? Ulifanya dhambi, ulizini na wake za watu. Bado iko nafasi ya kutubu leo. Bado iko nafasi ya kutubu leo. Nasema bado iko nafasi ya kutubu leo. Usiwe kama na Adamu na Eva, walichelewa chelewa. Usichelewe mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Sikiliza mwenyewe mpendwa, angalia njaa. Biblia inasema katika Ufunuo ya kwamba siku za mwisho kibaba kimoja kitauzwa kwa nusu shekeli. Wewe mwenyewe umeona Dar es Salaam maharage ni shilingi 4,000, kilo moja ya mchele ni shilingi 4,000. Kila mtu analia sasa hivi, kila mtu analia njaa njaa. Nataka nikwambie bado hakijaeleweka, bado inakuja njaa Concord, bado inakuja njaa zaidi. Unaona mvua hamna, bado njaa inakuja. Rapapapa, dawa yake tendeni kwa Yesu. Unapoona mabaya namna hii, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Nasema kimbilia kwa Yesu, nasema kimbilia kwa Yesu. Wangapi tutakimbilia kwa Yesu leo? Ah, mchungaji mnanichoma.
Kuchoma sio mimi, ni Yesu. Nilo milango minne nimekuonyesha ya kerubi, ndio naisoma hapa. Hiyo milango ndio nayokuchoma mimi. Nami nilikuwa kama wewe, nilikuwa mtenda dhambi kama wewe. Niliposikia Injili siku moja alikuja dada yangu anaitwa Rusi, akaniambia, Isaya, okoka, acha dhambi. Nikamwambia usinitishe, usinisumbue. Mimi ni mwalimu wa kwaya, naongoza kwaya vizuri, nawafundisha watu kucheza stage show. Wewe unaniambiaje niokoke? Niko na dini yangu mimi hapa, wewe usijisumbue kwangu. Nilikataa katukatu, nilijihesabia haki, nikajiona mimi niko vizuri kama unavyojihesabia haki wewe, mwimbaji wa kwaya. Unasema mimi niko safi kwa sababu nanengua na watu wanabarikiwa, kwa sababu naimba na watu wananunua CD zangu. Nataka nikwambie wewe si chochote si lolote, ni Yesu anapita tu. Yesu amepitia kwako tu, anaenda kwa mtu mwingine. Unaweza kuimbia wengine wakabarikiwa, wewe mwenyewe ukaenda jehanamu moto. Wewe ni kama kondakta, wewe kama mpiga debe, unapiga debe watu wanaenda mbinguni, wewe mwenyewe huingii. Nataka nikwambie iko nafasi ya toba leo. Njoo tubu mbele za Bwana. Wewe unaitwa rushwa, tubu dhambi, njoo msalabani, tubu dhambi, Yesu anakuita. Uko tayari kuokoka leo? Uko tayari kuokoka leo? Pale pale ulipo nasema na wewe, nataka kama uko tayari kuokoka, umeziona dhambi zako. Wakati nahubiri hapa, naona moyo wangu unaenda spidi, unasema hivyo, moyo wangu unaenda spidi kama upango naingia moyoni mwangu. Huyo ni Yesu anapiga hodi, anasema hodi niingie katika moyo huu. Wangapi wakati nahubiri neno hili moyo unalipuka? Hebu hapa kanisani weka mkono wako juu namna hii. Wangapi pale nyumbani wanasema unapohubiri moyo wangu unalipuka namna hii? Huyo ni Yesu anapiga hodi, anataka aingie, anataka kufungulie mlango na wewe uingie katika uzima wa milele, uingie katika uzima wa milele, akuponye jehanamu ya moto, usiende jehanamu ya moto, akuponye na mapepo, akuponye na nguvu za giza, akuponye na madeni ulionayo, akuponye, akurudishie mkeo aliyetoroka, akurudishie mumeo aliyetoroka. Yesu yuko hapa, anapenya, anaingia. Mimi sijakuja nyumbani kwako, lakini haya ninayoongea ni Yesu anaongea na wewe. Tubu dhambi zako leo, atakuponya, atakuweka huru, atakutoa mizigo ulio nao. Akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya kuvuta sigara, mizigo ya kuvuta bangi, mizigo ya tamaa. Naongea na wewe pasta, unawaka tamaa, utafikiri beberu. Unasema sijui kwa nini ninawaka tamaa kama beberu. Nikimwona mshirika tu hapa ameinama napiga deki, mioyo inaenda mbio. Wewe umelaaniwa ndugu yangu, umekula mti ambao Mungu alisema usile. Piga simu nikwambie siri, utatoka hapa. Nimetumwa kwa ajili ya watu waliookoka, nimetumwa kwa ajili ya watu walionyenyekeshwa mioyo yao, roho zao zimetubu, lakini Mungu anataka kuzifufua. Fufuka leo kwa jina la Yesu. Inuka pale ulipo leo. Wachungaji, nataka niwaambie wa Tanzania, tubu dhambi. Yesu anatafuta mchungaji mmoja, anataka apige uamsho, anataka achie uamsho. Nani atakayefanya kazi hiyo? Ni mtu aliyekubali kutubu dhambi zake kama Samson. Samson. Samson alikubali kutubu dhambi zake. Samson akasema mimi hapa nilifanya dhambi, nilianguka kwenye mapaja ya Delila. Alipotubu aliua Wafilisti wengi zaidi kuliko wale wa mwanzo. Nataka nikwambie, Daudi alikuwa anaangalia picha za uchi. Wewe dada naoga uchi, ndivyo ilivyo na wewe unaangalia picha za uchi ndani ya simu yako, mwili unawaka tamaa, umepokea roho za kuzimu. Iko toba leo, nasema iko toba leo. Pale ulipo ni kama nyundo inaingia ndani ya moyo. Nasema tubu dhambi zako leo. Yesu anataka kubadilisha, akutumie kama Samson, akutumie kama Daudi. Wangapi wanasema mchungaji, niko hapa nimejifungia chumbani kwangu, wala mke wangu hasikii maneno haya, ni maneno ya kwa ndio. Yesu ameingia chumbani kwako, ayayayayaya, ameketi kitandani kwako, anasema nawe, anasema badilika, nataka nifanye kazi nawe. Anasema badilika, nataka niachilie upako, upako sio wa mitume na manabii, upako wa kimbinguni, kama mafuta mabichi yatashuka ndani mwako, ataachilia neema, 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 neema. La pa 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 saka tokotere bebe saya nakoketepera bobo saka kikandoro boboka. Simama juu pale ulipo mpendwa.
Simama juu pale ulipo mpendwa. Hii ni injili ya kizazi kingine. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Tengeneza mambo yako, tengeneza maisha yako, tengeneza wokovu wako, tengeneza, tengeneza, tengeneza. Anapita, anapita, tengeneze hapo kwenye kanisa lako, anapita, tengeneze hapo kwenye nyumba yako, anapita, anapita hapo kwenye gari lako, anapita Yesu Simba kabila la Yuda, anapita hapo ulipo, anapita kwenye moyo wako. Wewe muongo, wewe mwenye kiburi, wewe jeuri, wewe hutaki kusikia mahubiri ya mchungaji mwingine. Anapita hapo, anapita nyumbani kwako, anapita moyoni mwako. Ni pahali pa kutubu dhambi. Wangapi wanasema niko tayari kutubu dhambi? Unapotubu dhambi na pepo wanaondoka. Lipa torobobosaka. Unajijua ni mwenye dhambi. Nani hajafanya dhambi tangu tumezaliwa? Nani hajafanya dhambi tangu nimezaliwa? Niambie kama hujafanya dhambi tangu umezaliwa. Weka mikono yako mbinguni, hata kwa niaba ya ndugu yako, kwa niaba ya mama yako unamwombea pia, dada yako unamwombea pia, mwanao unamwombea pia. Weka mikono mbinguni kwa niaba ya ndugu yako, halafu fuatisha maneno haya kwa nguvu sana. Naomba kama unaendesha gari, simamisha gari lako. Naomba kama uko pale nyumbani, nataka kuomba maombi mazito. Nataka ukae mahali ambapo hakuna vyombo vya udongo, uwe mbali na maji ya moto na moto. Nataka tuombe sasa hivi. Hebu sema maneno haya: Ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Nimekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa dhambi nilizozifanya, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ulevi, kutoa mimba, uasherati, uongo, matusi, kiburi, dharau, kila namna dhambi. Mwambie Bwana Yesu nisamehe, niokoe tangu leo, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ee Yesu, nikaribishe katika bustani yako ya mbinguni. Adamu ameikosa na Eva, mimi naomba niingie na kuomba. Ee Yesu, neno lako limepenya ndani mwangu, ni kama moto, ni kama upanga. Leo nimeamini, nimetubu, nisamehe e Bwana, sitafanya dhambi tena. Kwa msaada wako unipe nguvu nishinde dhambi sasa na hata milele. Amen. Baba yangu wa mbinguni, msamehe mtu huyu ambaye ametubu dhambi zake, umpe neema kushinda dhambi sasa na hata milele. Amen. Piga makofi. Shika panapouma sasa, shika panapouma sasa. 0754 89 84 96, 0754 0754 89, mwisho pale utaipata, nishakutajia pale mwanzo. 0652 56 43 27. Sasa nataka tuombe, nataka tuombe muda mfupi ujao. Weka mkono pale panapouma, weka mkono pale panapouma. Uko kwenye gari, nimekuambia usimame. Uko pale hospitalini, nataka jaribu kukaa. Kama huwezi kukaa, lala hivyo hivyo. Nataka Yesu kama moto anashuka hapo hapo ulipo. Mkono wake si mfupi, wala sikio lake si zito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika panapouma sasa hapa kanisani, shika panapouma sasa. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Wewe ni Mungu, unalituma neno lako linatutoa katika maangamizi. Wewe ni malaika wale wanaoshuka kama mioto, kama miali ya moto. Baba, pale kitandani, pale kwenye gari, pale chumbani, pale sebuleni, pale kijijini, pale Tukuyu, e Bwana, unamwona mtu pale Mbeya, pale Ileje, e Bwana, unamwona pale nyumbani kwake Chunya, unamwona pale Mbeya, e Bwana, unamwona kwa jina la Yesu, pale hospitalini alipolazwa, pale anaposikiliza injili hii katika simu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto unashuka sasa, jina la Yesu linashuka pale nyumbani, katika roho za ulevi, katika roho za uasherati, katika roho za uzinzi, majini mahaba, moto, moto unaushusha, moto kutoka mbinguni, moto unashuka kwa jina la Yesu. Moto, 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 pepo, sikia jina la Yesu. Pepo, pepo, jini mahaba kwenye hicho.
Kichwa, kwenye hilo tumbo, wewe jini, moto unashuka, roho chafu, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, toka mwachie, toka mwachie, na kutimua sasa, na kutimua sasa. Uliingia kwa Adamu na Eva, wewe toka hapa, huna nafasi kwetu, na kupiga kwa jina la Yesu. Jiwe linakushukia, moto unakushukia, fimbo zinakushukia, moto, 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 moto. Pale kanisani omba, pale kanisani omba, moto unashuka, moto unashuka, piga jina la Yesu, piga jina la Yesu, moto unashuka, moto ulao, unachana chana, unachana chana mapepo, unachana chana nguvu za giza, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu, zinapigwa, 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 zinapigwa.